Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Sports, mahala pekee unapopata habari zote za kimichezo ambazo zimejiri kitaifa na hata rubaa za kimataifa. Wasauzi wampigia simu Mo kumuulizia Manula. Stori hii imeandikwa na Musa Mateja, jina langu ni Irene Kilango. Taarifa kutoka ndani ya Simba zinasema kwamba timu ya Mamelodi Sundowns kutoka Afrika Kusini imelazimika kumpigia simu mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ya Simba Mohamed Dewji maarufu Mo kuangalia uwezekano wa kumsajili kipa Aishi Manula. Tangu Manula aonyeshe kiwango kikubwa msimu huu kwenye ligi ya mabingwa Afrika, timu kadhaa zimekuwa zikimwania wakiwemo Wasauzi hao sambamba na Al Merrikh ya Sudan. Chanzo kutoka ndani ya Simba kimeliambia Sport Extra kwamba klabu hiyo imekuwa ikipokea ofa nyingi kutoka timu mbalimbali kuhitaji saini ya nyota huyo. Mtoa taarifa huyo aliongeza kwamba wameamua kuweka kando ofa hizo wakisubiri kumaliza majukumu yao ya michuano ya kimataifa ambapo sasa wapo robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Nikinukuu kutoka chanzo hicho kimesema kuwa kweli uliopo juu ya Mamelodi kuitaka saini ya kipa wetu Manula ni huu, ambapo sisi kwa sasa bado tupo kwenye mashindano magumu sana, hivyo ni ngumu kuachia mchezaji asajiliwe na timu yoyote. Hivi karibuni baada ya klabu hizo kujuzwa juu ya hilo, Mamelodi Sundowns walilazimika kumpigia simu Mo Dewji wakimsisitiza wamalizane kwanza na ligi ya mabingwa Afrika. Ikumbukwe kwamba Jumamosi hii Simba itacheza dhidi ya Kagera Sugar mchezo wa kombe la shirikisho la Azam ama mchezo wa FA katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam majira saa 1 kamili usiku. Kwa habari nyingine za kimichezo endelea kufuatilia Global TV Instagram na Facebook, Global Publishers Twitter ni Global Habari. Naitwa Irene Kilango, nikutakie wakati mwema.